And anyone who defends children of his nation from enslavement. Every such warrior is on the path of justice. And I'm proud to represent such warriors and the entire Ukrainian people.
Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amewashutumu baadhi ya viongozi wa nchi za Kiarabu kwa kufumbia macho uvamizi wa Urusi, huku ripoti zikisema anapanga kuhudhuria mkutano wa kilele wa G7 nchini Japan. Hata hivyo, viongozi wa nchi za Kiarabu wamemwalika Bwana Volodymyr Zelensky katika mkutano wao. Inadhaniwa kuwa rais huyo wa Ukraine atawasili Hiroshima siku ya Jumapili katika jitihada za kupata msaada zaidi wa kijeshi kwa ajili ya mashambulizi yaliyopangwa. Hii inamaanisha kwamba mkutano unaoendelea wa nchi za Kiarabu, Bwana Zelensky anaonekana kama vile ameamua kuachana nao na hivyo kwenda katika mkutano wa G7 huko Japan. Inadhaniwa kuwa rais wa Ukraine atawasili Hiroshima siku ya Jumapili katika jitihada za kupata msaada zaidi wa kijeshi kwa ajili ya mashambulizi yaliyopangwa. Siku ya Ijumaa, Bwana Zelensky alikuwa Saudi Arabia kwa mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Nchi za Kiarabu. Lakini wakati alipokuwa katika mkutano huo, moja kati ya yale aliyoyazungumza ni pamoja na kusema kwamba nchi za Kiarabu zimeona hakuna namna, lakini zinafumbia macho uvamizi wa Urusi huko nchini Ukraine. Lakini ukumbukwe baadhi ya mataifa ya Kiarabu yenyewe yalisimama na zile nchi ambazo zilisema haziambatani na upande wowote katika vita. Kati ya mataifa ya Jumuiya ya Kiarabu ni Syria pekee ambayo imeunga mkono wazi wazi uvamizi wa Urusi. Mataifa mengine wanachama yalijaribu kudumisha uhusiano mzuri na Moscow. Kwa bahati mbaya, kuna wengine ulimwenguni na hata miongoni mwenu ambao hufumbia macho wahanga wa vita na vifungo visivyo halali, alisema Bwana Zelensky. Niko hapa ili kila mtu aangalie kwa uaminifu bila kujali jinsi Warusi wanavyojaribu kushawishi, lazima bado kuwe na uhuru. Bwana Zelensky pia aliwaambia viongozi waliokusanyika huko Jeddah kwamba nchi yake ilikuwa ikijilinda dhidi ya wakoloni na mabeberu, ikionekana kuibua historia ya ulimwengu wa Kiarabu ya uvamizi na kukaliwa kwa mabavu. Zelensky anaamini kwamba mataifa hayo ya Kiarabu kama yangepiga kelele kama anavyofanya mataifa ya Ulaya, huenda Urusi isingepata uungwaji mkono kama ilivyokuwa sasa hivi. Ikumbukwe Urusi moja kati ya mataifa ambayo yanaunga mkono katika vita hivyo, ama yanaunga mkono hasa uchumi wake, ni pamoja na mataifa hayo ya Kiarabu. Miongoni mwa mataifa ambayo yanamuunga mkono sana Bwana Volodymyr Zelensky ni pamoja na Saudi Arabia, moja ya mataifa ambayo yapo katika OPEC Plus na yanashirikiana kwa kiasi kikubwa kupanga mipango ya uuzaji wa mafuta kwa mataifa mengine. Hata hivyo, walitarajia kwamba pengine Saudia ambayo ina ushirikiano mzuri wa kidiplomasia na Marekani, ambayo Marekani yenyewe inapeleka silaha na kuhakikisha inapambana na Urusi katika vita huko nchini Ukraine, wengi walitafakari kwamba pengine huenda isingekuwa pamoja wakati huu na Urusi, hasa katika shirika la nchi zenye mafuta ama zinazozalisha mafuta duniani za OPEC Plus. Lakini imekuwa tofauti kwa nchi ya Saudia ambayo wakati huu pia inapanga kujiunga na umoja wa BRICS ambao China na Urusi ni wanachama. Mkutano wa G7 ni kwamba Zelensky anatajwa kuhudhuria katika mkutano huo. Rais huyo wa Ukraine anapanga kujiunga na mkutano wa kilele wa G7 nchini Japan. Anasema katika jitihada za kupata uungwaji mkono ulioimarishwa kabla ya mpango wa kukabiliana na vita vya Ukraine, ni G7 nchi zenye uchumi mkubwa duniani zinazoweza kumsaidia, tofauti na nchi za Kiarabu ambazo alishiriki mkutano wake na kuzieleza waziwazi kwamba zimeshindwa kuishutumu Urusi kwa kufanya uvamizi wake katika nchi yake. Zelensky atawasili Hiroshima siku ya Jumapili, ingawa ofisi yake haijathibitisha ziara hiyo. Siku ya jana Ijumaa, Bwana Zelensky alisafiri kwa ndege hadi Saudi Arabia kukutana na viongozi wa mataifa hayo ya Kiarabu ambao wanaendelea na mkutano wao ambao unaunganisha jumuiya ya mataifa ya Kiarabu. Mkutano wa kilele wa G7 ulianza siku ya Ijumaa kwa kulaani Urusi na kutangazwa kwa vikwazo zaidi. Kundi la mataifa saba linalojumuisha Marekani, Uingereza, Ufaransa, Italia, Ujerumani, Kanada na Japan linawakilisha mataifa tajiri zaidi duniani.
Mwaka huu nchi zingine 8 zikiwemo Australia na India pia zimealikwa katika mkutano huo. Bwana Zelensky alikuwa amepangwa kujiunga na mkutano huo kwa njia ya video, lakini uvumi umeenea kwamba yeye au mke wake ambaye alitembelea Korea Kusini hivi majuzi angehudhuria binafsi. Safari hiyo itakuwa ndefu zaidi ambayo amewahi kusafiri kutoka Kiev tangu vita vilipoanza Februari 24 mwaka 2022. Hata hivyo, kusafiri kwa Rais Volodymyr Zelensky kuelekea huko Jeddah, Saudi Arabia ni kutokana na kile kinachotajwa kwamba huenda ni katika kutengeneza diplomasia nzuri kati yake na mataifa hayo ya Kiarabu ambayo yalimwalika katika mkutano wao kabla ya kusafiri kuelekea katika mkutano wa G7 nchini Japan. Ni sehemu ya juhudi za kidiplomasia za kutafuta uungwaji mkono wa Ukraine, hasa kutoka nchi ambazo ni rafiki kwa Urusi. Kati ya wanachama wote 22 wa jumuiya ya nchi za Kiarabu, ni Syria pekee ambayo inaendelea kuunga mkono waziwazi kuendelea kwa Urusi kufanya uvamizi wake huko Ukraine, na rais wake Bwana Bashar al-Assad kwa mara ya kwanza baada ya miaka 12 naye pia anahudhuria mkutano huo katika wakati huu. Nguvu ya kikanda Saudi Arabia ambayo ilimwalika Zelensky imekuwa ya kusuasua kwenye vita nchini Ukraine. Imeunga mkono azimio la Umoja wa Mataifa linaloitaka Urusi kujiondoa na kuahidi msaada wa kibinadamu wa dola milioni 400 kwa Ukraine. Wakati huo huo, Saudia imepinga mbinu za nchi za Magharibi za kuiwekea vikwazo Urusi ambayo imekuwa na uhusiano mzuri nayo, ikipendelea kutoegemea upande wowote katika mzozo huo. Lakini hiki ndio ambacho pengine rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky alitoa ya moyoni kusema kwamba nchi za Kiarabu hazikuunga mkono upande wake, lakini pia hazikuisema Urusi kwamba inachokifanya ni uharibifu wa kivita. Basi mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo yanatokea wakati huu ambapo rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amehudhuria katika mkutano wa mataifa ya Kiarabu ambao unaendelea huko Jeddah nchini Saudi Arabia, lakini anawashutumu baadhi ya viongozi wa nchi hizo za Kiarabu kufumbia macho vita vya Ukraine ambavyo Urusi inaendelea kufanya mauaji kama ambavyo Zelensky anaeleza. Lakini baada ya kumalizika kwa mkutano huo siku ya Jumapili, Bwana Zelensky anatajwa kwamba huenda akasafiri hadi nchini Japan, huko Hiroshima ambako unafanyika mkutano wa kilele wa nchi za G7 ambazo zinaunganisha mataifa ya nchi za Magharibi pamoja na Marekani. Basi usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, nasi tutakuwa tukikujuza yote yanayojiri ulimwenguni.